It might be coming hotter, but compose yourself, look at the documents and read. So pale Madagascar, president wao imebidi atoroke kwa sababu ya hizo protests zimekuwa zingine deadly, ikabidi atoroke. So mi najiuliza swali moja, Madagascar successful, Nepal successful, manchi zingine mingi sana, Sri Lanka nini nini successful. What about Kenya? Hmm? Kenya kulienda aje? Alafu nimeona kuna kitu fulani hivi, sijui ni Oroma. Kuna watu wanaitwaga Oroma. Ati waliwahi predict wakasema Kenya itakuwa with only five presidents. So inasemekana ati Zakayo is the last president. So sijui hiyo story kunaenda aje, sijui kama ni kweli, sijui kama ni uongo, nimesikia mahali na siko sure na hiyo story. So huyu prezo wa Madagascar ilibidi ametoroka, ameishia France ndo akuwe safe, kwa sababu Gen Z pale hivyo Madagascar walisema hawataki mchezo. Gen Z wanavuruga kuvuruga. But hii agenda ya Gen Z protest ilianzia wapi? According to you, ilianzia wapi? Unaona, mi nakumbuka the first thing kusikia Gen Z protest ilikuwaga Kenya. Kenya ndio ilianzishanga hii kitu ya ma Gen Z protest, then ikatapakaa, ikaenda across all nations, tukasikia ma Gen Z protest nini nini, na zikaenda zikakuwa world, zikakuwa successful. Unaona, so Madagascar specifically walitucopy. Unaona, walitucopy juu hata ile game fulani tulicheza nao CHAN, inaitwa CHAN, Madagascar ndo walitutoa, si ndio? Of which kuna bao tulifunga bado hawakukubali. Sasa hiyo CHAN inaonyesha Madagascar wanakuwaga nyuma yetu. Sisi ni mentor wa Madagascar, Kenya is the mentor of Madagascar.